Bwana, kimeumana kwa upande wa Instagram mara baada ya Nay wa Mitego akisimama kama brother kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava kuweza kuzungumzia swala zima la nyota Jaymelody pamoja na Diamond Platnumz. Inafahamika kwamba sasa hivi wameingia kwenye trending mara baada ya Mwijaku pamoja na baadhi ya wadau wa muziki wengine kutoka mitaani kuweza kufunguka kuhusiana na Diamond Platnumz. Unapofanya naye kazi basi lazima kuna namna ambavyo nyota yako itafifia ama utakuwa sio mtu unayetoa hits. Hii iliweza kutolewa mifano kwa baadhi ya wasanii ambao wameimba na Diamond Platnumz. Jaymelody naye pia tunafahamu aliimba wimbo na Diamond Platnumz unaoenda kwa jina la Mapozi, wimbo ambao ulifanya vizuri kweli wakishirikishana pamoja na Mr Blue Baisa. Sasa Jay baada tu ya kufanya collaboration ile na Diamond Platnumz, baada ya hapo akawa hatoi hit songs, yani kama alivyozoeleka. Kumbuka Jaymelody ni miongoni mwa wasanii ambao wanatoa hit songs sana. Sasa baada ya hili kutokea, Jay akawa hatoi tena hit song, ndio tukaona mashabiki pamoja na watu mbalimbali wakianza kuhusianisha yale ambayo yamekuwa akizungumzwa siku zote mitandaoni na kile ambacho Mwijaku amekuwa akikisema kwamba ukiimba na Diamond anakuchukulia nyota yako. So hii hapa imeweka katika namna tofauti tofauti, mashabiki wamekuwa wakimjia juu pamoja na kama kuweza kumpandishia hivi Jaymelody maneno mengi, comments nyingi, kiasi ambacho Jay ameamua kufuta posti zote alizokuwa na Diamond Platnumz, lakini pia baadaye akaja kuondoa posti zote kupitia Instagram page yake. Ingawa kuna tetesi kwamba Jaymelody anaweza akaachia ngoma yake nyingine mpya, maybe anatumia hii kama kiki fulani, lakini swala kubwa ni kwamba Jay amechoka na ameandika ujumbe kupitia Instagram page yake kwamba watu wengi wamekuwa wakimwataka kupitia kurasa zake, wengine wakija mpaka DMs kumtumia message. Yote haya yalikuwa ni kama mambo ambayo yamekuwa yakimchanganya ubongo, ndio maana ameona afute posti zote kwa muda huo. Sasa tukirudi kwa upande wa Nay wa Mitego, tunafahamu kwamba ni mwanamuziki mkongwe kwenye game, lakini pia alishawahi kuwa karibu na Diamond Platnumz, walikuwa ni marafiki, walishawahi pia kufanya vitu vingi mpaka nyimbo za pamoja, lakini baadaye waliweza kupishana. Sasa Nay wa Mitego naye pia ameonekana kuliingilia hili na kulizungumzia kwa upana sana, kusema kwamba Diamond Platnumz aweze kumrudishia dogo nyota yake bwana. So haya ni miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakielezwa na Nay wa Mitego. Ameona apigile msumari, azungumze, aingie naye Instagram live na kuanza kuongea na mashabiki kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu hata yeye pia waliweza kugombanaga kwa way back na Diamond Platnumz. Sababu ni nyingi mno ambazo hizi pia zikichangia. Sasa mimi nikukumbushe tu kwa ambaye bado hujajiunga nasi hapa, hakikisha kwanza umegusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na habari motomoto za kiburudani kila siku.